Kuna video na picha ambazo zimekuwa zikitrend siku mbili hivi zilizopita zinamuonyesha KRG The Don akiwa anauza makaa. As we know, KRG The Don amekuwa one of the most people ambao wamekuwa na fancy cars, maisha ya juu, yani matajiri, yaani hata kutembea anatembea na helicopter. Lakini kwa muda mrefu tangu vita ya serikali ya Gen Z pamoja na William Ruto itokelezee na watu walikuwa wanachagua side, wasanii walikuwa wanachagua side, kila mtu alikuwa anachagua side ya kwenda. KRG The Don alijikosea na kusupport serikali, kusema kwamba serikali inafanya kazi nzuri na maGen Z watafute kazi wafanye, waache kusumbua serikali. Hapo ndio maGen Z vijana waliungana na ku attack accounts zake na zikawa frozen. Hapo ndio KRG The Don alipotea kidogo kwenye mitandao, so we don't know what really happened to KRG The Don, kama ni kiki amekuja nayo ya kurudi kwenye mitandao ya kijamii ama ni ukweli kwamba jamaa ameenda akasota, kwa sababu anasema mali sio kitu ya kudumu, heshima ndio udumu. So hatujui kama ni mpango ya KRG The Don ama ni nini, because tumeona wasanii wengi ambao walikuwa na utajiri, walikuwa wamejiweza na wakaweza kurudi chini chini chini. Kwa mfano Magix Enga. Magix Enga alikuwa msanii ambayo kwa kipindi fulani alikuwa amejiweza sana mpaka alikuwa amekodi studio kubwa. Can you imagine? Like uko na studio ambayo imeshika apartment floor nzima. Okay, so Magix Enga alikuwa amejiweza kipindi fulani na aliproduce nyimbo kubwa sana, nyimbo nyingi sana kubwa, lakini kipindi kimoja baada ya yeye kumention cult ya Freemason, yani Illuminati, na kujifanya alikuwa amejiunga kule, kitu tu kilimfanyikia na akaweza kuisha mpaka saa hii ako kwa street anatumia madawa ya kulevya na kadhalika, as in maisha yake imeweza kudhoofika. So hatujui KRG The Don maisha yake imeenda ikawa aje, ama watu wengi wanahisi kwamba hii ni kiki ambayo KRG The Don ametengeneza ili arudi nayo kwenye mitandao ya kijamii. What do you think about KRG The Don na hiyo video ambayo imekuwa ikitrend, ama ni mtu ambaye anamfanana? Unaweza tuachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.